Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA TV 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo, na kama kawaida hujambo na karibu tuweze kuangazia taarifa ambazo zimeweza kugonga vichwa vya habari ndani ya BAMBIKA TV 254. Naam, hatimaye huenda mambo yakawa magumu sana kwa kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka na kinara wa chama cha NARC Kenya, namzungumzia Bi Martha Karua, baada ya kinara wa muungano wa Azimio la Umoja na chama cha ODM Raila Odinga kusema kwamba hana mpango wote wa kujiuzulu kwenye siasa wakati huu, akisema kwamba huenda ama tetesi zinasema kwamba huenda Raila Odinga anapanga kuwania kiti cha urais mnamo mwaka 2027. Naam, andamana nami hadi tamati nikupe ukweli wa mambo. Kinara wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga ameweza kuweka wazi na kuweka bayana kwamba kwa sasa hana mpango wote wa kuweza kuwania ama kuweza kuwania kiti chochote cha urais, lakini amesema kwamba vilevile hana mpango wote wa kuweza kujiuzulu kwenye uchaguzi ama kwenye kinyang'anyiro cha urais mnamo mwaka wa 2027. Ni swala ambalo limeweza kuangaziwa sana na wachambuzi wa masuala ya siasa kwamba huenda labda kinara wa Azimio la Umoja anajaribu kucheza mchezo fulani na huenda akapanga njama ya kuwania kiti cha urais mnamo mwaka 2027. Ikumbukwe kwamba siku za hivi karibuni Raila Odinga ameweza kutangaza na kuweka bayana na kuweka peupe kwamba yeye anaweka mikakati ya kuweza kufanyia katiba marekebisho kuanzia mwaka ujao. Raila alisema kwamba hana ama hakubali kuweza kubuniwa ofisi ya upinzani baada ya pendekezo kwamba Rais William Ruto alikuwa amepanga kuweza kubuni afisi ya kinara wa upinzani, lakini Raila aliweza kupinga pendekezo hilo akisema kwamba wakati huu ni wakati wa kuifanyia katiba marekebisho, na akisema kwamba Rais William Ruto aliweza kukataa pendekezo la Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuhusiana na swala la BBI. Lakini kwa sasa Raila amesema kwamba hana mpango wote wa kuweza kujiuzulu kutoka kwenye siasa, na wachambuzi wengi wanasema kwamba labda huenda Raila Odinga anapanga kuwania kiti cha urais mnamo mwaka 2027. Sijui kauli yako ni ipi kuhusiana na swala hili, mpenzi mtazamaji? Achilia comment kwako pale chini. Unafikiria kwamba endapo Raila atakuwa anawania kiti cha urais mnamo mwaka 2027, je, Kalonzo na Bi Martha Karua watakuwa wapi? Naam, achia comment kwako pale chini, na vilevile kama hujashare, tafadhali naomba uweze kushare, na vilevile kama hujasubscribe, naomba uweze kusubscribe ndani ya BAMBIKA TV 254.